Shikamoo.
Marahaba.
Siri ya mafanikio miaka 42 ya ndoa ni nini babu yangu?
Ha. Ni kujifanya mpumbavu na kumsikiliza mjinga. Hiyo ndio siri kubwa. Najifunze kuto kusema. Hivyo ndio vigezo vinavyofanya mtu pengine ufanikiwe katika maisha.
Amina. Babu anasema siri kubwa ni kujifanya mpumbavu na kumsikiliza mjinga, lakini vile vile kutokuwa msemaji. Asante sana. Karibu bibi, naomba nikushikie.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Siri kubwa ya mafanikio katika ndoa ni kumcha Bwana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema atakavyokujia. Ukimjua Mungu, amani, yani hata mtu hata kutendea cha ajabu ambacho kitaondoa amani yako. Kwa hiyo kumjua Mungu kumetufikisha hapa tulipofika. Kumjua Mungu kunaleta uvumilivu, kunaleta upendo, kunaleta kushuka, kwa sababu unakuwa humwangalii mtu anayekuudhi, unamwangalia Mungu aliye juu. Amina.
Amina, asante. Bibi katika kujazilizia nyama anasema ili uweze kuwa mnyenyekevu, ili uweze kuwa msikivu, unahitaji kumjua Mungu. Kwa hiyo ukishamjua Mungu ndo kama aliyosema babu ya unajishusha, unakuwa sio msemaji, unakuwa mnyenyekevu. Ehe, amina, amina. Mungu awabariki sana babu na bibi. Tunaombea kila lenye heri, mzidi kuona wajukuu wengi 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 zaidi. Amen.
MC Kato Kisha baby.